Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Finally, ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa Alikiba amepata airtime ya kuweza kufanya exclusive interview na moja ya media ambazo zinafanya kazi mkoani Iringa, naizungumzia Habari Kwanza, ambao wamepata airtime ya kuweza kufanya naye exclusive interview na wakafanikiwa pia kuweza kumuuliza kuhusiana na studio yake mpya, lakini pia wamepata airtime ya kuweza kuzungumzia kinywaji cha Mo Fire, I mean kinywaji ambacho kilitangazwa kipindi cha nyuma kidogo ya kwamba huenda kitashika kasi ya ajabu hapa nchini Tanzania na huenda pia kitakuwa ni kinywaji nambari moja kutoka kwa macelebrity. Ni vile tunafahamu ya kwamba hakuna mtu maarufu ambaye amefanikiwa kuanzisha kinywaji chenye nguvu lakini pia ambacho kilijipatia umaarufu kama Mo Fire. Has_billion, nimepata airtime ya kuweza kuipata exclusive interview nzima ambayo imefanyika, ikanibidi pia niweze kuisogeza kupitia hapa ndani ya HB TV ili muweze kusikiliza namna ambavyo Alikiba alikuwa anajibu maswali yote ambayo alikuwa anaulizwa na moja kati ya watangazaji kutoka kwenye hii media ya Habari Kwanza. Ninachokuomba tuungane pamoja tuweze kusikiliza kila ambacho Alikiba amekijibu, lakini pia tusikilize namna gani ambavyo Alikiba amejipanga kuhakikisha kwamba Unforgettable Tour ya 2019 inaenda kumalizika kwa namna ambavyo mikakati yote ya management ya Kings Music Recording Label, lakini pia chini ya usimamizi wa ye mwenyewe Alikiba inaenda kutekelezwa. Na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anajibu maswali yote.
Alikiba amekuja leo katika chuo kikuu cha Iringa kama anatoa yake inafahamika kama Unforgettable Tour ambayo inafanyika kesho viwanja vya Samora Kamwene. Ushajifunza nini lugha? Alikiba, this is the first time being at University of Iringa. Unajisikiaje kuwa katika chuo kikuu cha Iringa?
Sikia furaha sana, sikia furaha na nimejua haya mazingira yananikumbusha mbali wakati nilipokuwa nasoma. Nilipokuwa sijasoma hapo, lakini ni hali fulani ambayo ya kuactivate ubongo wako na nini, unaelewa?
Yes.
Yeah.
Wewe kama msanii lakini pia unapenda kujiparticipatisha sana na mambo ya elimu. Unazungumziaje kiupande wako wa elimu, unaizungumziaje?
Kwa sababu elimu imenisaidia mimi mpaka hapa nilipofika, japokuwa nilikuwa sijasoma sana, ila ukiingia shuleni kuna kuonyesha miongozo mizuri ambayo itakupeleka mbele na vile vile na kipaji, lakini kipaji chako hakiwezi kuwa kipaji bora ama kipaji zaidi kama hujasoma. Ndio maana naambia unapoongezea kusoma kila kitu kinakuwa rahisi hapa mbele.
Yes, wewe ni legend sasa kwenye game ya Bongo Flava takriban miaka 17 kwenye game ya Bongo Flava. Alikiba kama Alikiba. Wewe takriban kwenye miaka yako 17 unazungumzia game nzima ya Bongo Flava kiujumla?
Game imekuwa fair to me kwa sababu toka nilivyoanza sasa hivi mpaka hapa nilipofika, namshukuru Mungu, naendelea vizuri na fan base yangu nime create na imenipatia mafanikio makubwa katika kazi ambazo nimefanya, unaelewa? Nimeweza kusaidia wengine vile vile kupitia kipaji changu. So nadhani game Bongo Flava iko fair sana tu.
Moja ya ma achievements ambazo umezipata ni pamoja na kumiliki Kings Music Records ambayo ni ina wasanii, umewasajili baadhi ya wasanii, lakini pia tumeona picha juzi kati ambazo zikisambaza studio. Unaweza kutuelezea kiufupi sana ile studio inahusika na nini? Sababu sisi tumeona picha za studio za Alikiba, ila tujui studio inahusika na nini?
Studio inahusika na music production, unaelewa? Ni music production tu.
Music production.
Yeah.
Wasanii wengi wa sasa wa kibongo lakini pia mashabiki wanaamini kwamba ili utoboe uende mbali zaidi kiafrika lazima uwe na collab za kimataifa. Lakini wewe Alikiba tumeona umekuwa katika hili, wewe umekuwa nyuma kidogo. Tumeona umetoa collab na MI, ukaja kutoa collab na Pantoliking, lakini hatukutegemea, hatukuona collab yoyote. Wewe unazungumziaje hili swala?
Labda ni kuattract tu mashabiki na nini, lakini na I believe kama nafanya kazi nzuri inafika kokote huko iliko, hata kama bila kufanya collaboration. Yeah, lakini bado tunafanya hivyo kwa sababu ya kuridhisha mafans na vile vile kupanua mziki. Kwa ni lazima litafanyika tu, wala hata wasio na wasiwasi.
Ya moja ya washikaji zako lakini pia mtu ambaye yuko karibu naye pamoja na Ommy Dimpoz, lakini Ommy Dimpoz hata tamasha hili tumeona hajalipost kwenye Instagram page yake, lakini pia tulitegemea kumuona kwenye crew kama one of the artists ambaye ata perform, lakini hatujamuona. Why this?
Majukumu tu, majukumu Ommy Dimpoz alikuwa na show zingine ambazo imembana kuweza kutokea huko, japokuwa hajaposti, lakini alikuwa tu na majukumu mengine.
Yes. Yes, tunajua kwamba kesho unaenda kuperform, unakuja perform Samora Iringa. Tutegemee nini kikubwa hasa kwenye show ya Alikiba ya Unforgettable Tour?
Burudani ambayo Nimejivunia kuwafanyia watu wangu wa Iringa nyumbani, kwa hivyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho wanatakiwa wategemee, kwa sababu ni mara ya tatu hii nakuja kufanya show Iringa.
Yeah, bana, kuna swali la kizushi bana. Bana Mofaya. Tunategemea kuziona mikoani, ila mpaka sasa hivi kuiringa kusema kweli na mikoa mingine haijazipata. Project yako wewe na Mofaya imefikia wapi kama ulikuwa unamiliki vinywaji hivi?
Yeah, hiyo ni iko chini ya carpet, lakini siwezi kusema sana kuhusu hilo. Lakini kinywaji kinakuja hivi karibuni na tumebadilisha jina tayari, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa kisheria, kuna vitu ambavyo tutakiwa vibadilishwe kwa sababu ya sheria ambayo imepangwa ya 2020. Tukaona bora tufanye tu moja kwa moja, ndio maana muone imechukua muda kwa process yote tayari imeshakamilika.
Bana, swali la mwisho kwako. Alikiba kama Alikiba, kabla kwenda stejini, vitu gani vitatu ambavyo anavifanya? Kabla ya kupanda kwa stage, vitu gani vitatu Alikiba ambavyo lazima avifanye ili ahakikishe amepanda stejini?
Naoga, navaa, naomba Mungu afu naenda.
Bana, shukrani sana.
Bwana, kazi yangu ni kuendelea kukusogezea habari zote kutokea Kings Music, lakini pia kutokea kwa Alikiba. Hakikisha tu kwamba umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kujipatia update zetu mara punde tutakapokuwa tumeziweka hewani. I'm out.
Nimejua haya mazingira yananikumbusha mbali wakati ni kipindi nasoma.
Yeah.
Japokuwa sijasoma hapa, lakini ni hali fulani ambayo ya kuactivate ubongo wako na nini, unaelewa?
Yes.
Yeah.
Wewe kama msanii lakini pia unapenda kujiparticipate sana na mambo ya elimu. Unazungumziaje kiupande wako wa elimu, unaizungumziaje?
Kwa sababu elimu imenisaidia mimi mpaka hapa nilipofika, japokuwa nilikuwa sijasoma sana, ila ukiingia shuleni kuna kuonesha miongozo mizuri ambayo itakupeleka mbele, japokuwa una kipaji, lakini kipaji chako kiweze kuwa kipaji bora ama kipaji zaidi. Kama hujasoma, ndio maana naambiwa unapoongezea kusoma kila kitu kinakuwa rahisi hapa mbele.
Yes, wewe ni legend sasa kwenye game ya Bongo Flava, takriban miaka 17 kwenye game ya Bongo Flava. Alikiba kama Alikiba, wewe takriban kwenye miaka yako 17 unazungumzia game nzima ya Bongo Flava kiujumla?
Game imekuwa fair to me kwa sababu toka nilivyoanza sasa hivi mpaka hapa nilipofika, namshukuru Mungu, naendelea vizuri na fan base yangu nime create na imenipatia mafanikio makubwa katika kazi ambazo nimefanya. Unaelewa? Nimeweza kusaidia wengine vile vile kupitia kipaji changu. So nadhani game Bongo Flava iko fair sana tu.
Moja ya ma achievements ambazo umezipata ni pamoja na kumiliki Kings Music Records ambayo ni ina wasanii, umewasajili baadhi ya wasanii, lakini pia tumeona picha juzi kati hapa zikisambaza studio. Unaweza kutuelezea kifupi sana ile studio inahusika na nini? Sababu sisi tumeona picha za studio za Alikiba, ila hatujui studio inahusika na nini.
Studio inahusika na music production, unaelewa? Ni music production.
Music production. Wasanii wengi wa sasa wa kibongo lakini pia mashabiki wanaamini kwamba ili utoboe uende mbali zaidi kiafrika lazima uwe na collab za kimataifa. Lakini wewe Alikiba tumeona umekuwa katika hili, wewe umekuwa nyuma kidogo. Tumeona umetoa collab na MI, ukaja kutoa collab na Pantoraki, lakini hatukutegemea, hatukuona collab yoyote. Wewe unazungumziaje hili swala?
Labda ni kuattract tu mashabiki na nini, lakini na I believe kama nafanya kazi nzuri inafika kokote huko iliko, hata kama bila kufanya collaboration. Yeah, lakini bado tunafanya hivyo kwa sababu ya kuridhisha mafans na vile vile kupanua mziki. Kwa ni lazima litafanyika tu, wala hata wasio na wasiwasi.
Ya, moja ya washikaji zako lakini pia mtu ambaye yuko karibu naye pamoja na Ommy Dimpoz, lakini Ommy Dimpoz hata tamasha hili tumeona hajalipost kwenye Instagram page yake, lakini pia tulitegemea kumuona kwenye crew kama one of the artists ambaye ata perform, lakini hatujamuona. Why this?
Majukumu tu, majukumu amejipa, kuna show zingine ambazo imembana kuweza kutokea huko, japokuwa hajaposti, lakini alikuwa tu na majukumu mengine.
Yes. Yes, tunajua kwamba kesho unaenda kuperform, unakuja perform Samora Iringa. Tutegemee nini kikubwa hasa kwenye show ya Alikiba ya Unforgettable Tour?
Burudani ambayo nimejivunia kuwafanyia watu wangu wa Iringa nyumbani, kwa hivyo hicho ni kitu kikubwa sana ambacho wanatakiwa wategemee, kwa sababu ni mara ya tatu hii nakuja kufanya show Iringa.
Yeah, bana, kuna swali la kizushi bana. Bana Mofaya. Tunategemea kuziona mikoani, ila mpaka sasa hivi kuiringa kusema kweli na mikoa mingine haijazipata. Project yako wewe na Mofaya imefikia wapi kama ulikuwa unamiliki vinywaji hivi?
Yeah, hiyo ni iko chini ya carpet, lakini siwezi kusema sana kuhusu hilo. Lakini kinywaji kinakuja hivi karibuni na tumebadilisha jina tayari, kwa sababu kuna vitu ambavyo kwa kisheria, kuna vitu ambavyo tutakiwa vibadilishwe kwa sababu ya sheria ambayo imepangwa ya 2020. Tukaona bora tufanye tu moja kwa moja, ndio maana muone imechukua muda kwa process yote tayari imeshakamilika.
Bana, swali la mwisho kwako. Alikiba kama Alikiba, kabla kwenda stejini, vitu gani vitatu ambavyo anavifanya? Kabla ya kupanda kwa stage, vitu gani vitatu Alikiba ambavyo lazima avifanye ili ahakikishe amepanda stejini?
Naoga, navaa, Naomba Mungu afu naenda.
Bana, shukrani sana.
Usisahau kusubscribe, kulike